Karibu Tuzo Online.
Leo klabu ya Simba ilitangaza kwamba itakuwa ni siku ambayo watoto wa Simba na wazazi zaidi ya 200 watahudhuria mazoezi ya klabu hiyo ya Simba, ikiwa inafanya kama sehemu ya kuweka hamasa kwa watoto, ikiwa inawatengeneza kuja kuwa mashabiki bora zaidi hapo baadaye wa klabu hiyo ya Simba. Sasa mapema kabla ya tukio hilo kulikuwa na mchezo mwingine wa kirafiki ambao klabu ya Simba imeucheza. Imekwisha cheza michezo miwili na huu unakuwa mchezo wa tatu kuchezwa kwenye kipindi hiki ambacho baadhi ya wachezaji wapo kwenye timu zao za taifa, kama tulivyoshuhudia leo Taifa Stars ikiwa inarejea baada ya kufuzu AFCON, lakini Inonga yupo kule Kongo. Kwa hiyo wachezaji wale ambao wamebakia na kikosi hicho cha Simba ndio ambao wameendelea kufanya mechi za kirafiki na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Power Dynamo ambao utachezwa kule Zambia Septemba 16. Simba imecheza mchezo wa kirafiki na timu ya Ngome FC na kuibuka na ushindi wa mabao 6-0. Na moja ya kitu ambacho kinaendelea kuwa gumzo ni mchezaji Aubin Kramo ambaye baada ya kurejea ni mchezo wa tatu mfululizo anaingia kambani. Mechi zote za kirafiki ambazo klabu ya Simba imecheza, basi na yeye anaingia kambani. Leo ameingia kambani tena, huku magoli mengine yakifungwa na mchezaji Shomari Kapombe, beki huyu wa klabu ya Simba, Jean Otos Baleke akifunga magoli mawili, lakini pia Esomba Onana akiingia kambani na mchezaji Shaban Idi Chilunda naye akiingia kambani, akiendelea naye kuwa na kiwango cha kufunga. Mchezo wa pili huu anafunga kati ya michezo mitatu ambao klabu ya Simba imecheza. Mchezo huo umemalizika mabao 6 dhidi ya Ngome FC. Unaonaje, mnyama anaendelea kujiweka fiti? Ni mchezo ambao kipimo sahihi kwa mchezo ambao uko mbele yao ama ni tofauti? Tuandikie maoni yako hapo chini